Mjumbe wangu wa kamati ya maadili, mwenezi na baadhi ya mashahidi wameona hapa. Sasa mwenyekiti, mimi naomba nitoe maelekezo yafuatayo. La kwanza, na kukabidhi tuhuma hizi nimeziandika hapa. Hizo ndio utaanzia kufanyia kazi. Hizo tuhuma za katibu, lakini kuna tuhuma za kuchangisha hela kwa katibu wa UWT kata Beatrice, mwenyekiti wa tawi la Kibamba. Wanatuhuma pia za kuchukua hela za wana CCM, watu wanafanya kazi wanakula hela. Kwa hiyo mimi naomba isizidi Ijumaa. Niko ndani ya wilaya ya Ubungo, nitarudi hapa. Nikimkuta katibu huyu hayupo, na nanyanyuka na kamati nzima ya siasa ya wilaya. Katibu huyu akae pembeni, akaimishwe mtu wakati tuhuma zake zinashughulikiwa. Isizidi Ijumaa wiki ijayo tukiwa hai. Yaani tukiondoka hapa kesho, najua mna halmashauri kuu. Kwa hiyo nawapa kesho tarehe 1 mwaka mpya, tarehe 2 barua hii imegonga hapa ya kumkaimisha mtu. Hizi tuhuma ni nzito sana. Na utaratibu wa chama chochote au sehemu yoyote, unapopewa tuhuma, unakaa mbele, unachunguzwa, unaitwa, unahojiwa na wewe unapewa nafasi ya kujitetea. Kama umeshindwa kweli kujitetea na kutoa uthibitisho, basi chama chetu kina katiba, kanuni na utaratibu. Lakini pia kanuni ya maadili ya viongozi inatamka utaratibu wa kufuatwa, lakini kutokana na uzito wa jambo lenyewe pia hukumu imetolewa: apewe onyo, afukuzwe, awe chini ya uangalizi. Kwa Mheshimiwa mwenyekiti wangu, hilo liko ndani ya himaya yako na wewe ndio mwenye wilaya yako. Ningekuwa nimekuja mwenyewe hapa na wajumbe wangu ukasema hapa MNEC mimi sikuwepo. Umeyashuhudia. Watoto wa siku hizi wanasema live bila chenga. Namuomba katibu mwenezi aje akae hapa. Mbaru, wewe ndio katibu hapa, katibu hayupo, wewe ndio unakaimu. Sasa mimi natoa maelekezo, wewe haupo. Njoo hapa. Kawino unachukua eh? Haya. Hilo la kwanza. La pili, kwa sababu bwana huyu anajinasibu yeye ni usalama wa taifa. Hapa kuna mtu anaitwa DSO, District Security Officer. Na wewe mwenyekiti, hao wote wako chini yako wanatekeleza ilani. Mpelekee jina la huyu bwana atuthibitishie ametuletea usalama wa taifa, anawaidia wananchi. Haya ndio walotumwa. Kwa hiyo hilo mjimo kwanza mpelekee jina tupate veti, lakini na tuhuma zake ambazo anazifanya huku. Manake amekuwa hadi fundi Dawasco. Hilo la kwanza. La pili, kuna mtu anaitwa mwenyekiti, sorry, anaitwa nani yule? Sio nani huyo? Mwenyekiti wa kamati ya usalama DC, District Commissioner.
DC.
Yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama hapa ndani ya wilaya hii. Vyombo vyote vya usalama viko chini yake. Sasa wewe ndio umpelekee bosi wao ambao ndio DC. Lakini DC huyo kwenye kamati ya siasa ni mjumbe, wewe ni mwenyekiti. Kwa hiyo wewe unampa maagizo. Kwa hiyo katika hili utamtuma. Naomba utuambie huyu ndio umetuletea ili akatuharibie chama Kibamba, ili tupoteze mitaa. Hilo la pili. Sinaeleweka jamani? Basi mbona mnanipigia makofi kidogo? Haya. La tatu. Wewe mwenyekiti wangu wa kata, uliingia kwa kura za kuiba au hujaiba kura hapa? Hujaiba kura. Kwa nini unashindwa kusimamia nafasi yako kama mwenyekiti? Inakuwaje wewe ni mwenyekiti wakati uliochaguliwa kwa kura, umechaguliwa na wanachama, unashindwa kusimamia nafasi yako? Katiba inatamka Wewe ndio mwenye siasa yote ndani ya kata hii. Inakuwaje mambo yanakupita tu by the way, wewe hupo unaangalia tu? Sasa simamia nafasi yako kama mwenyekiti. Usikubali kuyumbishwa na mtu yoyote. Hakuna usalama wala ushuzi wa usalama hapa. Na haya maagizo nakupa. Ukishindwa kusimamia nafasi yako, nitawaagiza wilaya na wewe wakusimamishe. Hapa hatuna diwani, na sitakubali mtu yoyote atuvute shati tusipate diwani wa Chama cha Mapinduzi hapa. Kama wewe ndio utaongoza operation ya sisi kukosa diwani hapa, utaondoka kabla. Nikwambie kabisa. Simamia nafasi yako kama mwenyekiti wa wilaya wa wakata uliochaguliwa na wana CCM wote. Ndio maana nilikuuliza, umeingia kwa kuiba kura? Umenithibitishia ukuiba. Kwa hiyo wewe uko kihalali. Kwa hiyo simamia nafasi yako. Kaa chini. La pili, na ajenda zangu mbili tu, maana nishachoka naona hapa mwisho nitasumbua watu. Wewe bwana, una shida gani? Eh? Kwa nini una shida? Unasumbua watu. Kwa nini unataka tufikishane huko? Kwa sababu mimi nikiamua kupiga simu moja tu ndugu yangu kesho naenda kubangua korosho. Nikwambie kabisa yani. Yaani nikapiga simu hapa hapa kesho asubuhi usiripoti kazini. Sasa usitake tufikishane huko. Tafadhali nakuomba. Tusitake kufikishana huko. Umesikia hawa watu. Haiwezekani mama mtu mzima kama yule anyanyuke. Wengine anyanyuke mtu mzima. Ajenda yao hiyo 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 hiyo. Sasa kama umekosea kibinadamu ndugu yangu, hebu jirudi. Mimi nakuomba sana. Sitaki kufanya maamuzi ambayo magumu. Mimi nitakuweka chini ya uangalizi na vijana wangu hapa ndani ya miezi mitatu. Usipobadilika Kibamba, nitarudi mimi. Yaani naweka Januari, Februari, March. Kabla hatujaanza kuingia kwenye mchakato wa serikali za mitaa, kwa sababu utatuletea shida. Itabidi tuweke kuja kuweka kambi hapa ili tumuone chakula zetu na tuhakikishe tunashinda. Sasa mimi sitaki kufanya hiyo kazi ya ziada wakati wewe upo hapa. Mimi nitaomba aje afisa mtendaji ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sikufichi. Mimi niko wazi. Mtendaji yoyote asiyekuwa anakisapoti Chama cha Mapinduzi, anasapoti ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, huna nafasi. Yaani hiyo ni uko open. Mimi niko open. Fia kile ambacho nitakuondoa. Umenielewa ndugu yangu? Sasa inawezekana labda ulipitiwa kibinadamu au ulikuwa unajazania tena hii kamati ya siasa ya mkoa ya wilaya ndio wale wale, business as usual. Not my friend. Yaani not kabisa. Au wengine walikuwa wanachukua hela, hamna mwenye njaa hapa hata mmoja. Hii kwanza uweze hata kunipelekea hela wala kunionga. Kwa hiyo mimi nitakusumbua tu. Haya. Twende kwenye ripoti yako hii. La kwanza. Chukua peni andika ndugu yangu. Swala la mikopo.